Kugombea tena sasa, utuambie ukishindwa utakimbilia chama gani ili tujiandae kisaikolojia.
Nimezuia makofi, nimezuia kuzomea, nimezuia kushangilia. Karibu sana uweze kujibu swali hilo.
Asante kwa swali zuri linalojirudia rudia kila mara kutoka kwa Margaret, ambaye mahali popote Celestine atakaposimama atauliza swali hilo. Kwa hiyo sio swali jipya kwangu na ni swali ambalo nilikuwa nalitarajia sana. Wakina mama wajumbe wa mkutano mkuu, naomba niseme sio kweli, sijawahi kuhamia ACT, sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa, na hata nilipokosa viti maalum niliendelea kupiga kazi, na ndio maana nikaja kuwa spika wa bunge la wananchi na likawa bunge lenye nguvu kweli kweli.
Unaweza ukaikosa haki yako ya kupiga kura kwa kuvuruga uchaguzi, kwa sababu tumeshakubaliana. Ukipiga makofi au kuzomea, akaja mwingine, usipofanya hivyo unakuwa umemwasiri yeye. Wamama, naomba tuelewane, sio wamama wangu. Swali la pili pale.
Asante mwenyekiti. Ndugu, unatuomba wanawake siku ya leo kwa ajili ya tukupigie kura. Tungeomba utueleze mikakati yako kinagaubaga, ni jinsi gani utawainua wanawake hawa ambao wanaenda kupigia kura siku ya leo.
Asante. Nikiwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, ili kuimarisha na kuongeza mshikamano na upendo kati ya baraza, nitahakikisha tunaongeza uwazi katika taarifa za mapato na matumizi ya baraza, na sitafanya kwa miaka 5, bali kila mwaka tunapoenda kwenye kongamano la siku ya mwanamke duniani, wanawake mtasomewa mapato na matumizi ya baraza ili kila mtu awe na amani na mapato ya baraza lao. Asante.
Swali la mwisho. Naomba unisikilize mimi nakuelekeza. Unapeleka wapi sasa? Kuna watu wengine hawajauliza kabisa maswali. Kuna mtu alinyosha kule sijamuona vizuri. Mama umechelewa. Kuna mtu alinyosha mwanzoni kabisa kule, yule pale.
Naitwa Lecho Charles Buleti, natokea Songea mjini. Ndugu mgombea Simba, tumekuwa na shida sana kwenye baraza hasa baada ya uchaguzi mkuu. Nahitaji unieleze utakapokuwa mwenyekiti tukakupa ridhaa, mtakapoenda kuweka viti maalumu madiwani na wabunge, je, utaweka watu wako kama wanavyowekaga wengine miaka mingine kwa kupendelea na sahau wa vijijini?
Asante.
Na kabla hujajibu, kwa sababu ili jambo liko live, ni vizuri wanawake wa CHADEMA tukatofautiana na wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Viti maalumu vinapatikana kutokana na utaratibu tuliojiwekea kwenye chama. Naomba tusikilizane. Atajibu swali mikakati yake, lakini upotoshaji lazima tuukatae. Katiba yetu iko wazi na mnajua viti maalumu wanaanza kupigiwa kura kuanzia kwenye majimbo yao huko. Madiwani wanapigiwa kura huko na utaratibu uko wazi mpaka inapofika kamati kuu wajibu wake ni nini kwenye hilo jambo. Wazungumze watu ambao hawaijui katiba ya CHADEMA na miongozo ya CHADEMA. Sisi wanawake wa CHADEMA tueleze ukweli.
Ninakuruhusu uzungumze mikakati, lakini hilo jambo nimelifuta kwa sababu utaratibu uko wazi wa kupata viti maalum. Karibu.
Nijibu kuhusu mikakati. Asante. Waheshimiwa wajumbe, naomba nisikilizwe. Mwenyekiti nilinde.
Naomba tumsikilize, nampa nafasi aweze kujibu.
Asante. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, swala la viti maalum ni swala ambalo lina utaratibu. Lakini pia mkinichagua nikiwa mwenyekiti wa baraza hili, nitakachokifanya nitashauri kamati kuu tuongeze uwazi. Yamkini kuna mahali ambapo watu hawajui taratibu, hawajui nani amepatikanaje kuwa mbunge, nani amepatikanaje kuwa diwani. Kwa hiyo mkinichagua nitashauri tuongeze uwazi na vigezo viwe vya wazi, ili kila mtu kusiwe na manunguniko na malalamiko inapotokea watu wameteuliwa kuwa wabunge na madiwani wa viti maalum.
Tunakushukuru sana, maswali yako matatu. Sasa tunaomba uwakumbushe jina, pia uombe kula kwa dakika moja.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, mimi naitwa Celestine Simba. Naomba mnipe kura zenu niwe mwenyekiti wa baraza hili, sitawaangusha. Kwa maana tunaenda na tunatamani kufanya mabadiliko ya baraza letu, tuboreshe pale palipopungua. Kwa hiyo ili kuboresha pale palipopungua, mtu sahihi ni Celestine Emmanuel Simba. Naomba kura zenu zote za ndio.
Tunakushukuru sana. Tunaomba sasa mgombea wa pili Sharifa Suleiman Suleiman aweze kuletwa hapa ukumbini. Wakati huo Susan Limbweni Kiwanga akijiandaa. Unaweza ukatoka nje alafu utaitwa baadaye. Nafikiri utoke nje. Ndugu mgombea, karibu. Waliopo mbele yako ni viongozi na wapiga kura. Unayo nafasi ya dakika 5 ya kujinadi mbele yao, na wao wanayo fursa ya kukuuliza maswali matatu kama yatakuwepo, na maswali hayo kulingana na makubaliano yetu, kila swali utajibu kwa dakika isiyozidi 1. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kina mama people, people, wanawake, wanawake, asanteni sana. Mheshimiwa viongozi, kwa majina yangu naitwa Sharifa Suleiman Suleiman. Ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa. Nimejiunga na chama miaka 18 iliyopita nikiwa bado kijana mdogo kabisa. Na niliweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Nilianzia vijana, nilikuwa mwenyekiti wa vijana jimbo la Amani mwaka 2009. Mwaka 2009 nikawa makamo mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa mpaka mwaka 2014.
Mwaka 2014 nikawa mwenyekiti wa wilaya Mjini Magharibi mpaka 2019, na 2019 nikaweza kuwa makamu mwenyekiti BAWACHA Zanzibar. Kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya zaidi, walichokifanya ndugu zetu waliokuwa viongozi wetu 19 walienda kujiapisha pasipo ridhaa ya viongozi na chama kwa jumla. Walibidi watupishe, na mimi ndipo nikakaimu hiyo nafasi ya mwenyekiti baraza la wanawake CHADEMA. Ndugu zangu, haikuwa kazi rahisi. Nililipokea baraza nikiwa katika mikono ambayo ilikuwa katika hali tete sana. Dhamira na malengo kuhakikisha baraza linafika salama, na yapo mafanikio mengi sana kwa kipindi hiki cha miaka 4 tuliweza kufanikiwa. Kwanza nilihakikisha baraza linakuwa active zaidi, na ndiyo maana kila jimbo katika majimbo 254 na kanda 10, basi tulihakikisha kuwa kila mkoa, kila kanda wanafanya makongamano kutoka ngazi ya majimbo na wilaya, na tulifanya hivyo kwa sababu za msingi kuweza kushusha kazi katika ngazi za majimbo zaidi, kwa sababu ilizoeleka katika ngazi za mikoa ndio wao waliokuwa wanatengeneza makongamano. Lakini kwa kipindi hiki changu mimi niliwashushia zaidi kina mama katika ngazi za wilaya na majimbo kuweza kujisimamia, na hilo tuliweza kufanikiwa 100%. Halikadhalika tuliweza kusimamisha viongozi wengi wanawake kuweza kugombea katika serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Halikadhalika ndugu zangu, tuliweza kusafirisha kina mama kwenda nchi za nje kwa ajili ya kwenda kupata ujuzi na mambo mengine. Hayo ni machache ya baadhi tu ya mafanikio katika kipindi hiki cha miaka 4. Sasa kwa nini ninaomba hii nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa? Kwanza ni matakwa yenu nyinyi kina mama kuweza kuniomba niendelee kuwaongoza. Lakini vipi vipaumbele vyangu mara baada ya kushinda nafasi hii ya mwenyekiti Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa? Kwanza tutaweza kutengeneza mpango mkakati maalum wa kuweza kuwahamasisha kina mama katika taasisi mbalimbali, asasi za kiraia, mashirika, kina mama wakulima na kadhalika, ili kusudi waweze kujiunga na chama na kuendelea kuja kufanya kazi za chama kama ambavyo inavyotakiwa. Lakini la pili, kuhakikisha,
Ndugu mgombea, muda wako umekwisha. Nakaribisha maswali matatu. Nataka ambao hawajauliza kabisa. Wewe mama umeshauliza kule nyuma? Karibu, mpelekee maiki pale yule mama nyuma pale. Nitahamia huku, nitachukua tena swali moja. Ikionekana hakuna maswali kabisa nitakupa wewe ambaye umejirudia mara kadhaa, lakini kama wapo wapya tutawapa kipaumbele.
Wanawake, wanawake, asante sana mwenyekiti na mgombea. Mimi nauliza swali dogo tu na pengine labda litakusaidia huko unapoenda kwenye uongozi wako. Nilikuwa napenda kukuuliza utakapopata huu uongozi, kwa sababu inshallah Mwenyezi Mungu atatenda kazi yake labda, je, utasaidiaje kufundisha protokali katika kamati, katika hapo juu kati ya mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu na makatibu wengine, ili pale pajenge upendo ambao sisi utatuvutia huku chini na tufanye kama ulivyo upendo hapo. Nasema hivyo kwa sababu moja, labda uelewe.
Asante mama, asante, asante. Karibu.
Asante sana kina mama peoples. Naomba niseme kuwa ikiwa nitaendelea kuwa mwenyekiti wa Baraza la Wanawake CHADEMA, majimbo, wilaya, mikoa hadi kanda, hususan Kipengele kizima cha protokali. Hiyo tu baada ya kuingia, basi ndani ya wiki 2 tutaanza hayo mafunzo nchi nzima.
Asante. Swali la pili nitakurudia mama, la tatu. La pili pale.
Asante sana mwenyekiti. Napenda kuuliza swali kwa mgombea. Naitwa Edita Josephati Bashanzi, ni mwenyekiti baraza la wanawake Bukoba Manispaa. Dadangu Sharifa, tumekuwa tukishuhudia ugomvi mkubwa na kutoelewana na katibu wako mkuu wa baraza la wanawake, swala ambalo limesababisha mtafaruku mkubwa kwenye majimbo yetu. Na je, unapoomba miaka hii mitano unaenda kujirekebisha vipi kusudi wanawake tusipate maambukizi ya virus ya ugomvi wenu kati yako na katibu wako?
Asante sana.
Makamanda Peoples. Ni swali nitampa ajibu, lakini lazima mtofautishe, kuna swali na tuhuma. Nitampa nafasi atajibu, lakini nataka niwaambie wamama wenzangu kuna utofauti kati ya swali na tuhuma. Kwa sababu wanaweza wakasema wao wenyewe mwenyekiti na katibu kwamba sisi hatuna ugomvi, utathibitishaje? Peoples. Lakini kwa sababu chama chetu ni chama cha demokrasia, na ili tuondoe yawezekana na hayo ambayo tunafikiri yapo au hayapo, tumpe nafasi ajibu. Karibu.
Waheshimiwa viongozi, hili swala nimekuwa nikilisikia kwa muda mrefu sana. Lakini ninachoweza kusema kuwa mimi na katibu wangu hatujawahi kuwa na ugomvi. Na ndiyo maana tunapotoa kazi ya aina yoyote ngazi ya majimbo, wilaya hadi mikoa, kipindi kile tulivyokuwa tuna viongozi wa mikoa, mlikuwa mnazitekeleza pasi pingamizi ya aina yote. Sasa hii ni ishara tosha kuwa mimi na katibu hatuna ugomvi. Tumeelewana vizuri? Inawezekana kuwa tunatofautiana kimawazo, hilo ni suala la kawaida katika suala la uongozi. Lakini kuniambia kuwa kuna ugomvi, hakuna ugomvi kati yetu. Na ndiyo maana tuliweza kufanya baraza kuwa active tunapowashushia maelekezo kutoka ngazi ya misingi hadi mkoa. Kipindi kile mlikuwa mnatekeleza kama inavyotakiwa. Naomba mjipigie makofi kwa hilo.
Asante sana. Swali la tatu, mama, nilisema nitakupa nafasi. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naitwa Rebecca Michael Mngodo kutoka Arumeru Mashariki. Swali langu kwako Mheshimiwa mgombea, nimefuatilia chaguzi nyingi duniani na zinazohusu wanawake. Mfumo wetu hapa nauona kwamba uko tofauti kwa mazingira ya sisi wanawake. Kukaa masaa 24 kama ulivyoamka asubuhi sio afya. Naomba nisikie kutoka kwako kama jambo hili wewe unaliona ni sawa, lakini kama huoni ni sawa, tukikupa ridhaa unadhani utafanya nini ili kubadilisha huu utaratibu? Thank you.
Karibu. Na ndio haya maswali nilikuwa nasema lazima umpe muda wa kufanyaje, lakini sasa jibu kwa dakika moja kile unachoweza kukijibu.
Asante sana waheshimiwa viongozi, ili suala linatokana na sisi wenyewe kuchelewa kufika katika vikao. Lakini nataka nikuhakikishieni kuwa endapo mtakaponipa nafasi hii ya mwenyekiti wa baraza la wanawake CHADEMA Taifa, nitalisimamia kwa 1% ucheleweshaji pamoja na mambo mengine ili kuhakikisha baraza lijalo linakuwa imara tena imara zaidi.
Maswali matatu yamekamilika. Nakupa nafasi uwakumbushe jina lako, lakini uombe kula kwa dakika moja.
Ndugu zangu, hakuna asiyenifahamu. Nimefanya na nyinyi kazi kwa muda takriban wa miaka 4 na mmenipa ushirikiano mkubwa sana. Mimi Sharifa Suleiman Suleiman ninaomba kura zenu za ndio ili kusudi niweze kuja kuwa mwenyekiti wenu wa Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa, na tuweze kufanya kazi kwa kushirikiana zaidi. Mungu awabariki na wapenda sana. People! Wanawake! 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 Appreciate mama.
Nakushukuru sana. Naomba mniletee mgombea Susan Limbweni Kiwanga. Mgombea, tunaomba utaenda nje, mtaitwa baada ya kumalizika wote kujinadi. Tupunguze vikao. Kilichobaki ni kitu kimoja tu. Naomba mnitie Susan. Makamanda hapo mlangoni. Karibu mgombea. Waliopo mbele yako ni viongozi, lakini pia ndio wapiga kura. Una dakika 5 za kujinadi kwao wakuelewe, lakini wao watakuwa na fursa ya kukuuliza maswali matatu, ambao kila swali utakuwa na wajibu wa kujibu isizidi dakika 1. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu. Asanteni sana kina mama wenzangu, viongozi, majimbo, wilaya, mikoa, kanda na taifa. Niliosimama mbele yenu na jitambu. Kwanza tutoe salamu za chama. CHADEMA Peoples. Hili ngumi la kuwapiga CCM. Kina mama wenzangu, mimi ni mama yenu, mimi ni dada yenu, wengine ni mdogo wao. Umri wangu haupungui miaka 60. Lakini hivi nilivyo, CHADEMA ndio inanifanya mimi niwe binti. Lakini hekima na busara zimenijaa.
Mimi ni mwanasiasa mkongwe. Mimi wale wasionijua, mimi ni Susan Limbweni Kiwanga niliyojiunga na upinzani mwaka 95. Nilikuwa NCCR Mageuzi, nikafanya siasa, nikaona chama makini cha kujiunga nacho mimi kwenda kuchukua nchi ni CHADEMA. Mwaka 2004 nikajiunga na CHADEMA rasmi. Nikapiga jalamba.
CHADEMA nikiwa kama afisa wa makao makuu katika kitengo cha wanawake. Kulikuwa hakuna BAWACHA, ilikuwa kurugenzi. Nilikuwa pale nashirikiana na mdhamini sasa Mama Kom, yeye ndo mkurugenzi, mimi afisa. Tukaona hii CHADEMA bila kuwa na baraza la wanawake hatuendi kuchukua nchi. Tukatoa mawazo, tukatengeneza rasimu. Mimi nimeandika mwenyewe kwa mkono wangu kama afisa hiyo rasimu ya baraza la wanawake. Ikaenda ikaboreshwa PTA, ikapatikana baraza la wanawake, na tukaanza kuchagua viongozi kuanzia chini mpaka juu. Ndugu zangu, mimi katika siasa hii mwaka 2015, 2010 Dr. Slaa alikuwa mgombea urais. Mimi ndio niliyozunguka nchi nzima, bara na visiwani, kumnadi Dr. Slaa. Wakati huo namuita dokta wa ukweli. Nikapambana milima na mabonde, mimi Susan Kiwanga. Mwaka ule nikabahatika kupata viti maalum. Ndugu yangu, ni kubahatika. Mwanamke yeyote, hata ukiwa ndani ya mwanachama wa kawaida, hata ukiwa wa wilaya, hata ukiwa wa kata, bahati yako ikija inakuja tu, utapata viti maalum. Na mimi siwezi kujinafasi kwamba mimi wewe nitakupa kiti maalum kwa sababu ni kiongozi wa kanda. Hiyo ni uongo. Uongo. Viti maalum vya wanawake sio vya viongozi peke yake. Uongo kweli? Vitu vyote. Kwa hiyo nikabahatika kupata viti maalum.
Nikasema sasa ndo hapo hapo mtoto wa maskini mimi. Nikajikita ndani ya mkoa wa Morogoro nikiwa kama mwenyekiti wa chama, nikapiga jalamba katika majimbo yote, nikatengeneza kura, nikatengeneza wanachama, tukapata majimbo matatu. Jimbo nikaenda kugombea Mlimba, Julikali Kilombero, nani Profesa J Mikumi. Piga jalamba mtoto wa kike, tunashinda majimbo haya matatu, halmashauri mbili, madiwani kibao karibuni mkoa mzima wa Morogoro. Kwa hiyo tukafuta kichaka cha CCM ndani ya mkoa wa Morogoro chini ya Susan Limbweni Kiwanga. Nikashinda jimbo la Mlimba, nikaenda bungeni. Wale wanaoingia katika YouTube wanajua jinsi nilivyokuwa napambana na CCM. Mimi ndio kiboko ya CCM katika wanawake. Mimi nawaambia, wala sijisifu, lakini ukweli ndio huo, uongo kweli. Mimi Susan Kiwanga siogopi polisi wala babake polisi. Samia size yangu, Chitanda size yangu, Mele Chitanda size yangu, UWT. Hivi akisikia mama Kiwanga leo wanampa kula, wanajificha kama panya wamemuona paka. Mniamini mama wenzangu, mimi sifanyi kwa maneno, mimi nafanya kwa vitendo. Ni mwanamke pekee ambaye nilishinda jimbo na wengine, lakini wengine wote wameshaondoka. Namshukuru Mungu Aida. Yaani wewe utafikiri kama uko na mimi. Yaani mimi raha yangu na furaha yangu, mkakati wangu. Tukimaliza uchaguzi mkinikabidhi hili baraza, nikishirikiana na kamati ya utendaji, mkae mkao wa kwenda kazini. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Tutatembea jimbo kwa jimbo, tutafanya mikutano yetu wenyewe, sio ya mchanganyiko na wanahutubia wa Tanzania tukiwa kama wanawake majasiri wa CHADEMA. Hebu mnikabidhi hili baraza mwenzenu, muone mtakavyoliongoza. Asante sana.
Asante. Swali la pili.
Nashukuru Mheshimiwa mgombea, wewe ni miongoni wa wajumbe wa kamati kuu, pia wewe ni mwanamke. Katika uchaguzi wa 2020 kulikuwa kuna wagombea ambao walishinda wa udiwani. Dadangu Ada yeye alishinda ubunge. Lakini kama nyinyi wajumbe wa kamati kuu wanawake mlishindwa, au sijajua ni kitu gani kilitokea kuwapushi mwenyekiti, katibu, katibu mkuu na viongozi wengine, kwa sababu madiwani waliochaguliwa waliapishwa na chama kimewathibitisha waendelee na kazi kwa sababu walichaguliwa na wananchi, lakini viti maalum walivisitisha. Sasa kama wewe ulikuwa mjumbe wa kamati kuu kama mwanamke, Huoni kama kamati kuu sisi ilitudidimiza kama wanawake?
Naomba na hilo niweke ufafanuzi kidogo. Naomba tuelewane wanawake wa CHADEMA. Maamuzi ya kukataa viti maalum ni maamuzi ya chama. Na hata leo tunawazungumzia wabunge 19, mchakato wake mnaujua. Sasa leo tukimwambia yeye aseme hapa, sio yeye aliyesema, ni chama kiliamua. Na hili jambo tumeshalijibia mara kadhaa wamama. Hapa mnataka muingize kwenye mtego. Hili jambo lishaamliwa na chama. Na nafikiri nimeeleweka. Na mimi niwape mfano tu. Kwenye mkoa wangu wa Rukwa nilipata madiwani wa kuchaguliwa 10. Wale viti maalum walikuwa na, kwa sababu utaratibu wake unafahamika. Chama kimesema hapana. Sasa leo tukisema tuanze kuzungumza maamuzi ambayo ishatolewa na chama, nafikiri si sawa sawa. Nakaribisha swali lingine. Mama hujauliza? Pale nyuma mama mwenye gauni ya blue hapo. Huyu hapo.
Makamanda peoples. Kwa jina najulikana kwa Joyce Shagembe kutoka kanda ya Serengeti, mkoa wa Shinyanga, jimbo la Solwa. Mimi na swali fupi tu kwa Susani, mwanamke mkongwe wa siasa. Umewahi kufanyika kuwa mbunge wa jimbo la Mlimba. Mpaka sasa Mlimba hata ofisi hamna. Leo umerudi sisi wanawake kutuomba tukupe ridhaa. Utatufanyia nini? Na pale unapokaa bado hujatengeneza?
Karibu.
Asante sana kwa swali zuri. Hata katiba ya chama inasema yani la viongozi husika. Mimi kama mbunge kazi yangu kushirikiana na viongozi ngazi husika tuhakikishe tumepata ofisi. Mfano jimbo la Mlimba kuna mtu alijitolea ofisi, mimi kuna mtu kwanza ofisi ilikuwa ya kupanga, mimi na madiwani ndio tulikuwa tunalipia ile ofisi miaka yote.
Kuna watu mnazomea huko samani. Mbona tumezungumza hapa jamani?
Kwa hiyo kuna ofisi pale imejengwa, mimi nimeingiza milioni 1 kwa ajili ya kupaua. Kwa hiyo nikaambia jamani tuendelee ili ofisi ishe. Lakini nikwambie mimi nimepeleka mashine 2. Naamini katika kuongeza wanachama ndani ya jimbo. Nimepeleka mashine 2 za kufyatulia kadi na laptop zake. Mimi binafsi katika simu nimesajili wanachama 715 na jimbo nzima tumesajili wanachama 4009. Hao ndio wakutupatia ushindi. Lakini ofisi zipo pale pale kwenye kata na changia mbalimbali na sio jimbo tu. Kwa hiyo swala la ofisi ni letu sote. Asante, nashukuru sana.
Nakushukuru sana. Swali la mwisho. Mama, nilikuruhusu. Ameshauliza? Peoples, tuwe na utaratibu. Ameshauliza? Yamepita matatu. Mgombea, naomba uwakumbushe jina lako. Peoples, wa mama, mnatazamwa na kila mtu. Ko live na sisi ni mama. Tunawafundisha nini watu wanaotutazama hapa? Kwa maswali matatu yamekamilika. Mbona ndio hapana? Naomba uwakumbushe jina lako na uombe kula kwa dakika moja.
Viongozi wenzangu, kwa heshima na unyenyekevu mkuu, baraza likiimarika ndo chama kimeimarika. Uongo kweli? Naombeni kura zenu zote. Kwa hiyo watasema huyu ndo anastahili. Mkiniheshimisha hapa leo kunipa wenyekiti wa BAWACHA na Mlimba, wataniheshimisha kesho kutwa kunipa jimbo la Mlimba. Nawaomba sana chonde chonde mnivishe nguo mimi mama mwenzenu. Ni mbunge pekee niliyopambana kushinda jimbo. Asanteni sana, nawashukuru sana. Naitwa Susan Limbweni Kiwanga. Nawapenda sana wanawake. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba wagombea wote waliopo nje waingie ndani.
Peoples, tutakuwa na karatasi moja. Naomba tuelewane wakina mama, tusiende kufanya mambo. Tutakuwa na karatasi moja ina wagombea watatu. Wewe una wajibu wa kupigia kura mgombea mmoja. Picha zake ziko hapa na majina yao yako hapa. Naamini ni zoezi ambalo litaenda kwa haraka, tukapige kura. Wote waliogombea tunawafahamu. Sitegemei kama kuna mambo mengine na longolongo zitaendelea. Naomba nirudishe kuhusu utaratibu uendelee.
Peoples, poleni sana na hongereni. Tutaanza utaratibu wa kupiga kura kama kawaida yetu. Nimepokea maombi mawili, ambao wako ndani wabaki ndani, ambao sio wajumbe mtupishe kabisa kabisa kabisa. Tunaanza utaratibu wa kura, mtupishe. Na wajumbe ambao hamjaingia tunafunga mlango. Sawa, nimepokea maombi mawili na wasimamizi tumeshauriana, tumeridhia. Kuna waheshimiwa wajumbe watatu wa kanda ya Pwani wana udhuru, kama ambavyo tumeadmiti udhuru wa watu wengine, tumekubali tuadmiti wapige kura mapema na rekodi zao tutaziweka sawa, hakuna tatizo. Sipokei tena kinoti kingine kwa sababu tayari nishapokea, unless kama kuna jambo lingine jipya. Kwa upande wa kanda ya Pwani tulipokea udhuru wa Mheshimiwa Ndeshukurwa Tungaraza, tunaomba aje apige kura. Mheshimiwa Ndeshukurwa yuko wapi? Aje apige kura na rekodi yake imeshakuwa sawa. Mheshimiwa Betha Mwakasege tulipokea udhuru wake, rekodi yake imeshakuwa sawa. Mheshimiwa Harriet Mfinanga, Mheshimiwa Harriet Mfinanga yuko wapi? Na rekodi yake ishakuwa sawa, naomba pewe ballot, hamna tatizo lolote. Na la pili lilikuwa ni la viongozi